Hujambo, nina furaha kuwa wataka kujua kuhusu usalama wa intaneti. Mada ya leo ni kuperuzi mtandaoni kwa njia salama. Leo Ben yuko safarini. Amefika mapema. Ataweza kusoma barua pepe zake bila wasiwasi maadamu kuna intaneti ya bure. Lakini subiri. Ben anawaza, je, ni salama kuperuzi mtandaoni au watu wengine watasoma mambo yake? Hebu tutumie fursa hii kujua zaidi. Ukiwa kwenye basi, treni au mkahawani, ni muhimu kutumia intaneti kwa njia salama. Wakati mwingine hutataka taarifa zako zionekane, hasa unapogundua aloketi jirani yako anachungulia unachofanya mtandaoni. Lakini unaweza kuepuka hilo kwa kugeuza kidogo tu kompyuta yako na kuficha taarifa zako na mtu asizione. Lakini je, utafichaje taarifa zako kwa wale usowaona? Unapotumia intaneti kwa njia ya kawaida, bila shaka taarifa zako zinapitia sehemu mbalimbali. Kila unachoandika, picha unayotuma na hata nywila, password, huweza kusomwa na kutizamwa na watu wanaotumia sehemu ya intaneti hiyo. Bila shaka unaweza kusema unawaamini wamiliki na wasimamizi wa intaneti au tovuti unayoitembelea. Lakini kwa nini unawaamini zaidi wale usiowaona ambao sio tu wanaweza kutizama kile unachofanya mtandaoni bali pia kubadilisha na hata kuhifadhi taarifa zako bila idhini yako, tofauti na wale wanaoketi karibu yako wakichungulia tu unachofanya? Ni muhimu kufikiria kuwa kupitia intaneti mtu yeyote huweza kusikia mawasiliano yako. Hivyo ni bora kuziwekea taarifa zako kinga kila inapowezekana, na hilo ni rahisi sana. Labda umeshatambua kuwa tovuti nyingi huanza kwa anwani HTTP yenye maana Hypertext Transfer Protocol. Ndiyo njia ambayo tovuti yako na mtandao wa upande mwingine hupokezana taarifa. Tatizo ni kuwa mtu yeyote huweza kusoma taarifa yoyote inayopitishwa kwa njia hii. Kwa bahati nzuri, sasa kuna njia mpya ya kusuluhisha tatizo hilo. Ukiongeza herufi S mbele ya HTTP, kisha upande wa pili unaopokea taarifa zako uweze kuitambua, basi kila kitu kinakuwa salama. Kwa mfumo huo, taarifa zako zote hazitaweza kusomwa na mtu wa kando ila tu wewe na unayewasiliana naye. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa Ben anajua namna ya kukinga taarifa zake mtandaoni, na si ngumu. Ili asihangaike kuangalia ikiwa kila tovuti ni salama, Ben anatumia programu iitwayo HTTPS Everywhere ambayo hubaini ikiwa tovuti anayotaka kutumia iko salama. Unaweka anwani kisha unabonyeza kiungo. Kwa njia hiyo daima utakuwa umelinda taarifa zako. Unaweza kuweka programu hiyo kwenye browser yako. Kuwa kama Ben, kuwa salama.